Zaidi ya masaa 4 5, lakini yeye hakuzingatia tu ule maelekezo. Nilivyomwona tu alivyonifuata Kigoma mjini, nikamwambia umekosea, kwa sababu huwezi kunywa dawa katika chupa ya maji ya baridi, na HIV ni kukopi, damu imekopi utaratibu. Ile kopi ndio inafanyiwa tathmini, inaonekana kiwango cha CD4 au kiwango cha virus. Kwa lazima utumie kitu cha moto cha kuyayusha ile kopi, kwa sababu ule sio ugonjwa, ugonjwa ni virus. Ndio maana wakaleta mashine ya viral load ya kuangalia kiwango cha virusi kwenye damu. Sasa huko tulishamaliza, tunachotaka ni kumjengea uhuru wa kiakili aliyokuwa anatumia karanga, ifikie wakati aache, wanachoka. Mi nakaa nao, mi kwa siku nimekosa watu kabisa, Mungu anashuhudia, ni zaidi ya watu 100, si 100. Siku moja nimehesabu kiwango ambacho waliokuja kunitembelea ni watu 10, lakini simu niliyoongea nao ni watu 120 kwa siku. Ndio siku ya watu wadogo, simu zinaingia kila kona. Kwa hiyo tunachotaka kusema, unapopewa dawa, hapana, kama ukufahamu muulize mwenye kuelewa ili uelewe vizuri. Ni bora ukahifadhi ukapata uelewa wa kutosha ili ukapunguza muda. Nimesema kwenye ziara yangu hii angalau siku tatu tatu au siku nne nne, ningependa kila anayekutana naye abaki na mstari mmoja, kila anayekutana naye, hasa wale watu ambao tunawaita strong, wabaki mstari mmoja, baki mstari mmoja. Ni dhamira yangu na namwomba Mungu yepo anijalie afya njema niweze kufika sehemu nikutane na watu, niwasikilize, nijue matatizo yao ni yapi na niweze kuyapatia jawabu, na kila mmoja awe vizuri zaidi katika safari ya maisha yake. Hili ni jambo ambalo ni vyema tunalikusudia na ninapenda sana iwe hivyo, na namwomba Mungu ajalie iwe hivyo katika safari ambayo nimekusudia. Na nimekusudia kupita Kahama, nimekusudia kupita Shinyanga. Sisemi ni lini, lakini nimekusudia kupita muda huo na nikutane na watu sehemu hiyo na niweze kuwasaidia au tusaidiane ili kila mtu awe vizuri zaidi katika safari ya maisha, ili kuondokana na changamoto ambazo zinawakabili baadhi ya watu. Kwa leo yangu ni hayo machache ambayo nimeamua kuyazungumza, na ni kawaida yangu kuyapeleka TikTok, kuyapeleka Facebook na kuendelea na utaratibu mwingine. Kumbuka niko katika ziwa Tanganyika mkoani Kigoma, lakini nilikaa siku 4 hakuna maji. Na tuna wasomi wengi sana, ziwa refu duniani. Ukiyasema haya utaambiwa ni mwanasiasa, kwa sababu hatutaki kukubali ukweli, tunapenda kukubali ubazazi na uzuzu. Hili ndio tatizo kubwa lililokuwa katika bara la Afrika. Lazima uwe na ya kusema machache katika unayoyazungumza. Hili ni jambo muhimu sana, ni vyema tukalizingatia hilo na tukalisema hivyo. Lakini ni historia ya miaka mingi sana, miaka mingi sana bado tuna changamoto ya maji mkoani Kigoma, hasa sehemu ninayokaa mimi. Mimi nimezaliwa Gungu, na kutoka Gungu na hapa kwa mwendo mdogo mdogo takribani dakika 30 unaweza ukafika ziwa Tanganyika. Lakini nimekaa siku 4 sina maji, nanunua maji mkoani Kigoma. Tokea niko mdogo hali hiyo ipo mpaka leo umri huu bado changamoto hiyo ipo. Lakini ukiyasema haya yanaweza akakukuta ya kupotea mji unaoishi, si jambo jema. Tujitambue na tupate uhuru wa kiakili. Mungu ibariki Afrika. Tiara Msigwa.